Kuna muujiza ambao unamwamini Mungu akupe, lakini unaona nimefanya makosa sana, ndio maana niko hapa. Ndugu yangu, futa haya makosa kuanzia leo katika jina la Yesu, kwa sababu haya makosa, nisikilize vizuri, anayehesabu ya makosa ni wewe, lakini yeye hahesabu maovu. Nasemaje? Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Ninajua kuna watu wanasikiliza wakati huu na wanapiga mahesabu, wanajua hii hali imewatokea kwa sababu ya mistake waliofanya, 1, 2, 3, kiasi kwamba hawana ujasiri. Sikiliza, umekuja ndani ya Kristo ili uwe na ujasiri mbele za Baba. Angalau ungesoma habari za mwana mpotevu basi tungesema huyu anatoa wapi ujasiri wa kwenda kwa Baba? Kwa mambo aliyofanya, kwa makosa na machaguzi aliyofanya. Yes, every restoration ni kwa sababu tulifanya uharibifu mahali fulani. Ndio maana Mungu ana restore miili yetu, ana restore nafasi zetu. Yule ndugu nafasi yake ilirudishwa, alirejeshwa mahali alipokuwa. Hakufanywa mtumwa kwanza, mwana. Na kuonyesha kwamba Mungu habadilishaji practice zake kwa sababu ya practice zako. Mungu habadilishi anachokufanyia kwa sababu anachokifanya, habadilishaji. Alipofika nyumbani akavalishwa pete, akavalishwa vazi la zambarau, akachinjiwa mwana mbuzi aliyenona. Lakini huyu mtu alizingua hela ya kurudi nazo. Unajua, ngoja nikwambie, naomba niseme hivi na Roho wa Mungu akusaidie kuelewa. Unajua kuna watu hawaamki au warudi tena kwenye biashara, walishaanguka na hawaendelei. Unajua kwa nini? Wanaona kwa nini walifeli kwenye biashara zao, walifanya wrong choices. Baada ya kuona hivyo, hawana ujasiri tena. They don't want it to start. Nani amewahi kupata pesa kimiujiza? Amepewa hela ambazo hajazifanyia kazi, akafungulia biashara zikapotea. Anasemaje? I don't think. Kwanza, ule mtaji wa kwanza sikustahili. Sikiliza anachokuambia. Unapopokea taarifa, ule mtaji wa kwanza sikustahili. Nilipewa kinamna tu, si ndio eh? Kwa kweli ile ilikuwa ni neema tu, sikufanyia, lakini nikapata namna, nikapata hela. Do you know kinachotokea baada ya hapo? If you fail, unahubiriwa ya kwamba uliwahi kupata fursa ukapoteza. Ni kama vile Mungu ameishiwa fursa. Tell the devil in his face, nitapata tena fursa nyingine. Changamoto zetu kwenye maisha nyingi ni kwa sababu ya bad choices, machaguzi. Ni kwa sababu ulichagua vibaya ukashindwa, umejiandikia kwenye mahali ambapo hii imeisha, sidhani kama nitatoka tena. There is always another chance.